Mradi wa Tabora Islamic Centre, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku hii ya leo na kutuwafikisha katika kufika katika eneo hili la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Tabora. Pia tunashukuru wewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kutufikia hapa mkoani Tabora. Kwetu sisi ni furaha na faraja iliyotanda katika mkoa wa Tabora. Tunakuombea kwa Allah akulipe na akufanyie wepesi katika uongozi wako. Pia tunamshukuru Sheikh wetu wa mkoa kwa namna ambavyo anavyotulea katika mkoa wetu. Allah naye amjalie kila la kheri. Mheshimiwa Mufti, hapa ulipo ni eneo linaloitwa Tabora Islamic Centre lenye ukubwa wa hekta 8 ambayo ni sawa na ekari 20 lililopo katika kata ya Ndevelwa Inala ndani ya manispaa ya Tabora. Eneo hili limezungukwa na uwekezaji wa viwanda, vyuo, mashule na taasisi mbalimbali za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu. Pia ni karibu sana na sehemu ambayo serikali inajenga hospitali ya wilaya na stendi kubwa ya mabasi ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mufti, eneo hili ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa ofisi ya BAKWATA wilaya manispaa ya Tabora. Katika kuendeleza eneo hili, maeneo mengine ambayo yapo chini ya BAKWATA wilaya Tabora, mwaka 2018 Sheikh wa wilaya Alhaji Sheikh Ramadhani bin Juma Rashid aliandaa kamati ya maendeleo ikishirikisha wataalamu mbalimbali katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika wilaya ya Tabora, na haya yamefanyika chini ya ulezi imara wa Sheikh wa mkoa wa Tabora na baraza lake. Kazi ya kwanza iliyochaguliwa kufanywa na kamati hiyo ni kuhakikisha katika eneo hili inasimama miradi kama shule ya msingi, shule ya sekondari, kituo cha afya, msikiti na mahad, yani chuo chenye kutoa elimu ya juu ya dini ya Kiislamu kitakachoitwa Darul Maarif. Eneo hili tayari limeshapimwa kisheria na michoro ya ujenzi wa shule ya sekondari imeshakuwa tayari, na leo tunakuomba utuzindulie rasmi uwanja kwa kupanda miti na dua ili harakati za ujenzi zianze. Mheshimiwa Mufti na Shekhe wetu mkuu wa Tanzania, tunatambua kwa sasa unaendelea kulipanga vizuri baraza. Ni ukweli usiopingika, kwa kipindi hiki kifupi umelibadilisha baraza kwa kiasi kikubwa sana, na bado juhudi zinaendelea katika kuliboresha baraza. Hivyo itakuwa si jambo rahisi sana kukubebesha mzigo au mizigo mizito sana katika mradi huu, lakini sisi tunaomba kwako ushirikiano wa karibu na kutushika mkono na kutupeleka kwa wafadhili mbalimbali ndani na nje ya nchi ili mradi huu usimame. Wafadhili na wahisani wengi sasa, ni kweli ukweli usiopingika kwa kutambua kwa sasa unaendelea kulipanga vizuri baraza hili. Ukweli usiopingika kwa kipindi hiki kifupi umelibadilisha baraza kwa kiasi kikubwa sana, na bado juhudi zinaendelea katika kuliboresha baraza. Hivyo itakuwa si jambo rahisi kukubebesha mzigo katika mradi huu, lakini sisi tunaomba kwako ushirikiano wa karibu na kutushika mkono na kutupeleka kwa wafadhili mbalimbali ndani na nje ya nchi ili mradi huu usimame. Wafadhili na wahisani wengi wa sasa wanapenda kuona juhudi binafsi za muombaji, hivyo sisi tunaanza kujenga madarasa kadhaa kwa nguvu zetu na Waislamu wa Tabora, kisha tutafika ofisini kwako kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Mwisho, tunakupongeza sana kwa juhudi kubwa unayoionyesha kwa Waislamu wa Tanzania na kufikia mahala Waislamu wote wamekuwa na imani kubwa na baraza lao. Tunaendeleza shukurani zetu za dhati kwako kwa kutuzindulia ujenzi wa mradi huu, na insha Allah kwa dua zako Allah atatufanyia wepesi. Tunamshukuru shekhe wetu wa mkoa Tabora kwa namna ambavyo ameendelea kutusimamia mambo yetu katika wilaya ya Tabora, naye Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na tunawashukuru viongozi wote wa dini na serikali kwa kushiriki vyema katika uzinduzi huu. Tuna imani tutaendelea kushirikiana pamoja Katika kuimarisha mradi huu. Nyote Allah akulipeni kila la heri. Jitambue, badilika, acha mazoea. Risala hii imeandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Tabora na kusomwa na Sheikh Hussein Abdul Aziz Nkumiwa, mjumbe Baraza la Mashehe BAKWATA Tabora, lakini ni mratibu toka katika ofisi ya shekhe wetu mkuu na mufti wetu wa Tanzania, BAKWATA Online Academy.
Takbir. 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 Mheshimiwa Mufti, naomba si kidogo. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa,